Wakati huu tunapoelekea kwenye chaguzi, mara nyingi sana huwa kuna upotoshaji wa taarifa kwa umma. Na nikisema upotoshaji wa taarifa kwa umma, namaanisha kwamba unapotaka kufafanua maana ya jambo lolote, ni vizuri sana kufahamu muktadha wa mazungumzo wa hoja iliyopo mezani, kwamba it is much better to capture and understand the user's context unapotaka kufanya interpretation ya maana yoyote. Hoja kubwa ambayo tulikuwa nayo kwa upande wa Temeke, kwa wale ambao mlihudhuria, mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituma madaktari bingwa kuja kutoa huduma kwa gharama nafuu katika hospitali nyingi, lakini katika ukanda wa Mashariki. Na kama mnakumbuka vizuri, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanalalamikia kwamba ni vizuri huduma ikawa bure kabisa kuliko kuwa kwa gharama nafuu. Na hapo ndipo mimi katika ufunguaji wa taarifa yangu nilisisitiza kwamba kwanza wathamini jambo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelifanya kwetu, kwa maana tuone kabisa kwamba kupunguza gharama katika tiba ni jambo ambalo wanapaswa kulithamini kwa asilimia kubwa. Na katika mazungumzo yangu nilitoa taarifa kwamba ukienda katika hospitali za private utagundua kwamba gharama ni kubwa sana kuliko hospitali zetu za serikali. Lakini pamoja na hayo, kama mnakumbuka vizuri, nilisema wakati fulani tukitaka kuulizana kwa upande wa Temeke, watu wengi au watu wachache hupenda sana kucheza ngoma za vigodoro na kusahau kuwekeza kwenye afya zao. Na tulisema unaweza ukakuta mtu ametumia 100,000 leo kwenye ngoma ya kigodoro, kesho anakwenda hospitali, mtu huyo ambaye yupo kwenye kundi la exemption ya tiba, alafu atakapofika hospitali madaktari wanapoweza kukufafanulia jambo kwamba leo kuna kitu tumeishiwa, hebu tukae kama familia tuone tutakipata wapi kitu hicho, kama tunaweza tukachangiana. Haraka haraka imekuwa ni kawaida watu kupiga simu kwa mkuu wa mkoa, kupiga simu kwa chama chote cha kisiasa, kupiga simu ama kwa mkuu wa wilaya na kuhoji kama hiyo ni haki. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa nina wajibu mkubwa sana wa kufafanua masuala kadhaa, kwamba kwa mtu ambaye unakwenda kwenye nonsense, unaweka fedha kwenye vitu nonsense, unasahau kuweka fedha inayohusu afya na tiba katika hospitali zetu. Watu hao nilisema, kama mnanikumbuka na wengine nilisema, watu hao wanapaswa kuwa hata na adhabu zingine ambazo zitastahili katika hospitali zetu. Kwa hoja yetu ya msingi iliyokuwepo, nikasema inaweza ikatokea hospitalini, mara nyingi kwa makundi maalum huwa vitu vinakuwa ni bure ama huduma zinakuwa ni bure, lakini ukikuta kitu ni bure, automatically lazima kitaisha haraka kuliko kitu kinacholipiwa fedha. Sasa inaweza ikatokea labda gloves zimekwisha, na nyewe mnafahamu manunuzi ya serikali sio jambo la siku moja. Inaweza ikatokea jambo jingine, labda panado imekwisha. Sasa tunapokaa kujadiliana na madaktari kuhusiana na jambo hilo, ni muhimu wa Tanzania na hasa Dar es Salaam kuelewa dhamira ya daktari kabla hujaenda kwenye chombo cha habari. Sasa the way inavyoruka katika vyombo vyetu vya habari, inaruka ezifu kama vile nimesema ni muhimu wewe kununua gloves katika hospitali. Sasa kwa kuwa wengi mlikuwepo kwenye mini siku hiyo, ni vizuri pengine mkawa mnazirusha hizo clips kwa upana wake ili angalau watu waweze kuelewa. Na jambo la pili ambalo pia tulifanua ni kuhusiana na malalamiko makubwa yanayohusiana na wagonjwa wetu, hasa wanapofariki, ndugu kuilalamikia serikali kwamba serikali inazuia maiti za ndugu zao. Nilisema mgonjwa anapokelewa kutoka anakotoka vizuri, anatibiwa vizuri, lakini inapotokea tu amefariki, tayari tunakimbilia kwenye vyombo vya habari au tunakimbilia kwenye taasisi za kisiasa kuanza kulalamika kama vile umeonewa. Lakini swali langu likawa, kama hawakukuzuia wewe wakati unaingia hospitali, huo ulikuwa ni upendo mkubwa wa madaktari. Kama walimtibu mgonjwa akiwa hospitali, huo pia ulikuwa ni upendo mkubwa wa madaktari. Anapokuwa amefariki, dawa zilizotumika ni za serikali, madaktari waliotumika ni wa serikali. Lazima tufuate mlolongo wa kiserikali kama una hadhi ya kuwa exempted kwenye kulipa. Kwa hiyo unapokuta madaktari Wanataka swala hilo lifanyike, huko sio kukuzuia, bali ni kukusaidia ili uweze kupita katika njia ambazo serikali au madaktari hawatawajibika katika hoja za CAG itakapotokea wamekuwa exempt kutoka kwenye mambo hayo. Lakini pamoja na hayo tulizungumza vitu vingi, na kwa wale ambao pengine mngehitaji kufahamu zaidi mambo haya, yanapatikana kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, clips zote ambazo is not edited, ili watu waweze kuzielewa vizuri kwa kila ambacho tulikizungumza.